Ametoka wapi?
Songo.
Kisongo. Kwa hiyo naomba niongee hapa na wewe wakati mtu ana boma la Msoro. Kwanza naonyeshwa katika ulimwengu wa roho kuna kitu, kuna wachawi wawili ambao wamekuwa wakisumbua familia na hamwajui, lakini leo nataka niwaambie, nikwambie, ila nitaficha majina.
Ndio. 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 Naomba uniambie baba. Ndio. Naomba uniambie na majina kabisa mtumishi, kwa maana wananisumbua sana.
Sikia, naonyeshwa kuna pepo ambaye anakutesa kwa magonjwa na mume wako wanataka kumuua mume wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wako wawili na huwa wanakuja wanaingia mpaka juu ya dari ya nyumba. Una nyumba, nyumba nzuri tu kubwa kabisa, ina ile sehemu ya kuingia mpaka huko juu, nyumba kubwa yenye rangi nyeupe.
Ni nyumba kubwa. Ndio. Ndio. Ndio.
Naona geti, naona geti la bati nyeupe, mabati meupe, eh?
Ndio. Ndio kabisa. Ndio kabisa mtumishi. Ndio.
Mabati meupe, yaani imegongwa gongwa bati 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 kama lile kule, meupe.
Ndio. Kabisa kabisa. Ndio.
Naona wakati unaingia kwenye geti, mkono wa kulia kuna sehemu ya ng'ombe, kuna ng'ombe wako hapa, eh?
Ndio. Ndio. Kabisa. Kabisa. Ndio.
Naona nyumba yako iko pale mbele, iko hapo mbele.
Ndio. Eh.
Naona ni fence ya michongoma imezunguka nyumba.
Ndio.
Arabashatorogota lekabarashato lapasakatarado sheteria mantala pradiga.
Ndio, ndio, ndio. Amen.
Wakati unatoka na naona wakati unatoka unataka kwenda mjini, naona kuna nguzo ya umeme iko hapa.
Ndio. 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 Kabisa.
Kuna jina ambalo liko kwenye nyumba yako ndani, ndani ya nyumba, kwenye dari juu, na huyo anakufanya uumwe kila sehemu, unaumwa.
Ndio. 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 Kila sehemu naumwa baba.
Na mume wako alitakiwa afe mwaka jana,
Anaumwa tu na yeye bado.
na sio majambazi wa kawaida.
Ndio. Ndio.
Saa 3 walikuwa ndani juu ya dari,
Na ilikuwa kwenye siku ilikuwa inagonga kitu ki.
walikuwa ndani na walikupita pale, ulikuwa una hangaika hangaika na ulipika mapema, lakini angalia huko pale wakakupita, wakafanya mambo yao darini, wakatoka wakapishana na mume wako, na wakawa wameenda wamemsubiri, hajawafuata.
Ndio. Ah ah.
Wangemfuata wangemuua, walikuwa wanataka wamfuate, lakini mume wako hakufuata, alikudanganya, hajawafuata. Mpigie simu, mpigie mume wako simu, mpigie simu, maana nisipomwombea mume wako leo hata chukua hata wiki 3, yule bwana mnampoteza. Mpigie simu kama
A few moments later.
hii ni nini? Kitu gani hichi?
Pembe ya
Njoo, njoo mama, anachinja mbuzi. Angalia. Cheki hapo. Wamesha, yani subiria maana yeye kama kuna mtu anaweza kaelewa hii mambo atuambie.